Shaka umeona mafanikio ya Nandy Festival mkoani Kigoma na Nandy umekuwa ukimuona kama msanii wa Bongo Flava kwa muda mrefu na mafanikio haya amekuwa akiyapata bila kujua nyuma ya Nandy kuna nani. Lakini leo naye Moko Biashara Genius, huyu kijana matata sana. Moko, mambo ni aje?
Safi, niambie brother.
Safi kwema kabisa.
Kwema kabisa brother.
Bana, yuko nyuma ya Nandy muda mrefu. Kwa miaka mingapi mko pamoja?
Mitatu sasa hivi.
Mitatu sasa hivi.
Mitatu naelekea minne. Tulianza mdogo mdogo hivyo hivyo, baadaye inshallah Mwenyezi Mungu bwana sio Athmani. Ndio hivyo unavyoona tunavyopambana.
Okay. Na wewe pale unafanya kazi kama nani?
Mimi na play part nyingi, management ni kubwa sana. Nipo mimi, yupo Saleh Gadau, yupo Remi, yupo na tuko wengi wengi, kwa kila mmoja na play part yake.
Lakini kama nikisema Moko yuko kitengo gani nijue kwa sababu na Moko namuona kwa issue fulani kwa Nandy.
Moko ni creative kwenye upande wa lifestyle lolote lile la Nandy, lakini Moko pia as a manager.
Manager wa Nandy.
Yes, ndo tuna play part kama hivyo, lakini pia kuna vitu vingine. Ukimkuta Saleh pia yuko pale na play part kama manager, ukimkuta Remi ana play part kama coordinator wa vitu vingine tofauti. Kwa hiyo tupo wengi tumegawana, lakini so far wote tunafanya kazi ambayo inamfanya Nandy anakuwa mkubwa pale.
Okay. Nandy ni brand kubwa sana tukizungumza katika wasanii wa kike sasa hivi bila kumtaja Nandy utakuwa unakosea. Unadhani ni ngumu sana kumuongoza msanii kama Nandy?
Ni ngumu. Nishasemaga mimi, nishafanywaga, ndio nikamwambia hivyo, nikikupa Nandy saa 2 asubuhi, saa 6 mchana unanirudishia. Ni mtoto wa kike yule. Na unajua watoto wa kike jinsi walivyo. Masuala ya kuamka asubuhi, masuala ya unajua. Kwa hiyo lakini niliwaambia pia hata kwenye interview nyingine, niwaambia hivi, uvumilivu, subira, ushensoma na hekima, busara, unamaliza kila kitu. Mtu yote unaweza kumuongoza, lakini una uvumilivu, subira, busara na hekima. That's all.
Okay. Na mmewahi kugombana kabisa?
Tunagombanaga. Hapa yenyewe tumegombana.
Ha?
Hapa yenyewe tumetoka kugombana, lakini umeona toka kazini. Nobody knows kama tumegombana. Lakini tumegombana, tunagombana, tunatukanana, tunanuniana wiki, mwezi. Haiwezi kupita mwezi wala wiki.
Okay. Tunakutambua umepita kwa wasanii wengi wengi sana Rostam na nini. Unadhani changamoto ya managers wengi sana kwenye kushindwa kuwapush wasanii inakuwaga ni wapi?
Changamoto kwanza wengi ni nishasema uvumilivu. Lakini pia changamoto nyingine, wasanii unajua wanajua kila kitu. Kwa hiyo msanii anaweza kukwambia wewe unanijua mimi wewe? Mimi na miaka 10 kwenye game, unakuja juzi wewe unataka kuniongoza wewe ni nani wewe? Kwa hivyo lakini lazima uvumilivu. Rostam mimi nishafanya nao kazi, lakini pia nimekutana na changamoto zao nyingi, lakini zilikuwa zinanifunza, zinanijenga. Zinanifanya mimi na kitu kimoja tu, subira na uvumilivu ndio kinachonifanyaga mimi mpaka nafika hapa. Mimi kwanza sasa hivi ndo nimeanza kuongeongea kwenye mic. Nilikuwa siongeagi, lakini I've been there kama presenter. So unakumbuka? Kwa vitu kama hivyo tunafanya, lakini I'm telling, kumuongoza msanii inahitaji subira na uvumilivu. Msanii anaweza kaamka asubuhi ukamfanyia kila kitu, lakini jioni akasema bana, sikiza nikwambie Yasini, hujawahi kunisaidia chochote. Wako hivyo wasanii. So wewe ichukue hiyo, iweke kushoto, endelea.
Okay. Mtonyo sana kwa Nandy anakulipa hela nyingi sana.
Hizo zinaweza zikawa ni siri, lakini so far I'm good. Kama kulikuwa kuna changamoto,
Nimesema hivyo kwa nini? Managers wengi wanaamini kwamba manager ni pesa kumuongoza msanii.
a manager is not about money. Manager is not about money. It's the way how you treat yourself to make your artist awe star au awe mtu mkubwa, kwa sababu Nandy akiingiza bilioni 2, ushansoma Moko kosa la kodi.
Kabisa.
Kwa Nandy ni bidhaa yangu, Nandy ni bidhaa ya mtu. Hiyo bidhaa ambayo natakiwa itengeneze bidhaa yako iende sokoni uzike. Inauzika vipi? Wewe sio msanii, mimi I'm not an artist. Mimi ni mtu ambaye natakiwa nitengeneze fursa kubwa sana, nimtengeneze Nandy bidhaa yangu ile, na mkate naupeleka sokoni kuuza. Leo naupeleka nikiwa nimeweka Blue Band, au kesho naupeleka nikiwa nimeweka chai au nimeweka sijui nini siagi. Nachokifanya ni kutengeneza mkate wangu uuzike daily na kila siku.
La mwisho, mafanikio ya Kigoma yamewapa picha gani na taswira gani kwenye mziki wa Bongo Flava?
Mafanikio ya Kigoma yametupa picha kubwa sana. Watu zaidi ya 18,000 wameingia. That's why mpaka leo tumesign deal kubwa sana. TTCL Nandy Festival sio kitu kidogo brother.
18,000.
Zaidi ya 18,000. Nategemea Mwanza anahitaji watu 25,000.
Wote 25,000.
Yeah, sure.
Na hizi show mnakuwa zina kiingilio ama ni show za namna gani?
Kiingilio kidogo tu. Kigoma ilikuwa 3,000, Kigoma ilikuwa ni 3,000, hatujui Mwanza itakuwa shilingi ngapi.
Ili kila mtu apate, lakini hiyo ni
Lakini so far tuko vizuri.
All the best brother.
Thanks sana Yasin.
Poa poa.